Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, bado tuko hapa visiwani Zanzibar na tunaendelea kusubiria mechi ya Singida Black Stars dhidi ya Coastal Union. Pembeni yangu hapa niko na semaji la Walimalizeti Hussein Masanza. Tutakwenda kuzungumza naye tuambie maandalizi yakoje kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hussein Masanza, mambo?
PMTV.
Tumevuka maji bwana.
Familia kabisa.
Hiyo nini semaji? Hiyo ndo alkasusi nini?
Hii inaitwa cappuccino.
Chino.
Huduma bora kabisa kutoka NBC Bank.
Bwana.
Hawa watu bana wanajua kutukirimu sana. Wametupa mambo mazuri kabisa.
Karibishwa vizuri.
Vizuri kabisa.
Karafuu nyingi.
Yaani hapa tunajiona tuko nyumbani. Yaani kama Singida vile. Kwa hiyo tunashukuru sana watu wa Zanzibar kwa ukarimu na namna ambavyo wametupokea mpaka sasa.
Umepokelewa vizuri.
Sana. Hilo swali mbona sijaelewa.
Ulikuwa hujaelewa. Umekaribishwa vizuri?
Kabisa Zanzibar nimekaribishwa vizuri.
Watu wa maana.
Mimi watu wa maana kabisa.
Semaji, tuambie maandalizi kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Coastal Union yakoje?
Ya, tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu tumemaliza salama mechi ya kwanza kwa sababu tulikuja Zanzibar tukiwa na kazi ya kufanya huku kwa maana ya mechi mbili. Madeni.
Huyu hatuchau. Unataka unanisema.
Kwa ajili ya mechi mbili. Mechi ya kwanza dhidi ya Young Africans tumecheza, tumemaliza. Hayakuwa matokeo tunayoyataka, lakini kuna heshima ambayo tumeivuna kwenye mechi ile kutokana na performance ambayo tumekuwa nayo. Wachezaji wetu walipambana sana. Kwa hiyo kipekee kabisa nisingeweza kuiongelea mechi ya Coast bila kuitaja kwanza mechi ya kwanza ambayo ilikuwa ni mechi bora. Mimi kwangu ndo mechi bora mpaka sasa ligi kuu. Matokeo ni kitu kingine. So tunamshukuru Mungu, ukurasa ule tumeufunga na sasa focus yote imehamia kwenye mechi ya Jumamosi kesho dhidi ya Coastal Union. Mechi nyingine nzuri ambayo tunaicheza hapa visiwani Zanzibar kumalizia, kisha tusafiri zetu turudi, tuende kwenye ratiba nyingine. Kwa hiyo mechi ya Coast maandalizi yameshaanza na yalianza jana punde tu baada ya mechi kukamilika juzi. Jana tukaingia kwenye uwanja wa mazoezi. Wachezaji wetu wameenda kujifunza namna ya kuandaa mpango kazi kwa ajili ya mechi hii dhidi ya Coastal Union chini ya benchi la ufundi. So kimsingi maandalizi yanaenda vizuri. Umeona mechi hazijapishana sana. Tumecheza 30, tunacheza tarehe 2. Ni muda mchache kwa hapa kuwa na muda wa kupoteza. Maandalizi yanaenda vizuri na leo ni siku ya mwisho ya maandalizi. Tunaamini kesho itakuwa ni mchezo mzuri.
Wanamangush tuliwashuhudia wakicheza dhidi ya Simba na wakacheza pia na Yanga. Tuliona matokeo yalipatikana kwa mbinde sana. Semaji, mnakwenda kukutana na Coast ambayo bila shaka kiwango chao umekishuhudia. Unadhani pengine mnakwenda na hofu ya namna gani, ama mchezo unaona una pressure kwa namna gani? Mbona unacheka?
Tena kuja na Coast na hofu.
Lakini si ndio ubora wao?
No, yani ulivyozungumza ni kama unaocheza big match. No, sio big match. Na tunawaheshimu sana Coastal Union.
Semaji.
Tunawaheshimu. Tunawaheshimu na tunaheshimu Coast kwa sababu ya ni timu ambayo haitabiriki kusema ukweli.
Kweli.
Ni timu ambayo unaweza kuona wako dhaifu alafu wakaja wakakushangaza kwenye mechi. Lakini sio big match.
Sio big match.
Hapana, Singida Black Stars na Coastal Union haiwezi kuwa big match.
Semaji umeclear hapo, sio big match.
Yaani sisi msimu huu big matches ni tatu tu.
Ambazo ni
Singida Yanga tumeshacheza big match kweli kweli, Singida Simba na Singida Azam. Hizo kwangu mimi ndio naziona ni big matches kwa msimu huu kwenye timu yetu. Lakini Coastal Union, KMC, sijui nini, haiwezi kuwa big match.
Kwa maana hiyo semaji ni kwamba hauziofii yani.
Lakini Singida Black Stars na Coastal Union ni mechi ya ligi kuu ya kawaida. Kwa Coast inaweza ikawa ni big match kwao kwa sababu wanajua wanacheza na timu ya namna gani. Lakini kwa Singida hatuitem kama big match. Japo tunafahamu watakuja wakiwa wamejipanga vizuri, wakiwa wamekamia mechi na watatuletea usumbufu. Tunafahamu ni timu ambayo iko hivyo, lakini sio big match. Yes.
Sawa. Pengine sasa tahadhari gani mnakwenda nayo kama wana Singida, na pengine hali ya wachezaji ungetuambia kuna namna wachezaji tutakwenda kuwakosa?
Tahadhari muhimu. Unajua mechi hii Betha ni mechi ambayo tunaenda kupambana kutafuta alama tatu, na si alama tatu peke yake. Focus yetu sisi tunaamini kwa ratiba ilivyokaa na mechi zinazochezwa siku mbili hizi, yoyote mtu atakayejichanganya katika timu ambazo zinacheza hivi karibuni, yoyote atakayejichanganya Maana yake sisi tukishinda mechi ya kesho kuna uwezekano mkubwa wa zaidi ya 90% tukarudi kileleni.
Atakayejichanganya.
Yes, kwa ni mechi ambayo tunaitazama kwa ukubwa huo, kwa maana ya namna ambavyo tukipata matokeo yanaweza yakaturudisha kileleni. Na msimamo umejeruhiwa kama nilivyosema, unavuja damu. Sasa msimamo umeshafungwa bandage sasa hivi. Tunataka kesho Jumamosi twende tukahakikisha kwamba tunapata alama tatu, alafu tunawaangalia wale ambao tunasuguana nao watatoboa. Kwa sababu Yanga alitushusha jana, huenda akashushwa juzi, yes. Huenda kesho na yeye akashushwa na sisi tukashinda tukabaki pale juu.
Na wenyewe wanasema kwamba umepiga nao selfie ya mwisho.
Wakina nani?
Yanga wanasema pengine wakashuka. Ulipiga selfie?
Mimi bwana ninachokipenda ligi ya msimu huu itabiriki sana. Yaani Yanga kupoteza kwa Azam inawezekana kabisa. Kabisa kabisa. Na sisi kushinda kesho inawezekana 100%. Kwa hiyo mtu ambaye anatusumbua kwenye msimamo ni Yanga ambaye ametushusha juzi, na endapo atapoteza mechi yake na Azam au hata akitoa sare, sisi tukitoboa kesho kwa Coast, hesabu rahisi kabisa, tunarudi kileleni, tunaendelea kutamba na msimamo wetu. Kwanza msimamo mwenyewe ushaanza kutumisi.
Sasa hivi nafasi ya pili ile unaizungumziaje?
Sipo comfortable na nafasi ya pili kabisa.
Kama
Sijazoea, yani kwa msimu huu eti hata nafasi ya pili naona kama tumeshuka fulani hivi. Hatujazoea, tumezoea kukaa pale. Kumbe kuna raha yake bana. Tumezoea kukaa kileleni na tunaamini tutarudi kileleni.
Ligi ina ushindani lakini semaji, si umeona KMC walivyocheza, lakini na wenyewe wanakuja kwa spidi ile ile.
Yeah, na sisi wenyewe kwani sisi tunatuonaje?
Naona.
Hiyo ndo kitu kizuri. Yaani ligi inapokuwa timu zinapambana, zinashinda mechi zake, inakuwa vizuri, hatupishani sana na inaongeza hali ya serious kwenye ligi. Timu zote zinakuwa ziko serious. Kwa mfano kama Singida Black Stars tuko serious kweli kweli. Na kama ninavyokuambia tumeshuka, hatujisikii vizuri, hatujisikii vizuri kweli.
Unaumwa,
Yaani siko sawa. Yaani kiafya siko sawa.
Kiafya huko sawa.
Mpaka nirudi pale juu. Kwa hiyo tunaamini wanaoshindana washindane ili kuhakikisha kwamba ligi inazidi kuwa bora na kusiwe na difference kubwa sana ya kuachana achana.
Sawa, zungumza na wana Singida hapa wanakusikia.
Yeah, tunawakaribisha kwanza uwanjani kesho. Tumewawekea viingilio rafiki kama zawadi. Yaani hii mechi kwetu sasa tunaifanya kama mechi ya kuagana na Wazanzibari, kwa sababu baada ya mechi hii tunasafiri kurejea zetu katika majukumu mengine huko, ligi itaenda kusimama pia. Kwa hiyo ni mechi ya goodbye. Ni mechi ya goodbye kwa Wazanzibari. Waje tuagane katika uwanja wa New Amaan Complex. Wazanzibari leo mje kwa wingi kesho tuagane pale New Amaan Complex kwa viingilio vya shilingi 2000
tu. Unakuja kuagana nasemaje?
Jukwaa la sana Orbit pale tumeweka kiingilio cha buku 2 tu. Jukwaa la Urusi ni shilingi 3000. Halafu wings zote pamoja na VIP ni shilingi 5000. Viingilio rafiki kabisa, waje tuagane, waje tufurahi pamoja. Tunaamini tutapata matokeo mazuri, tutapata muda wa kupiga picha na wachezaji wetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni siku nzuri kesho ya kuagana na Wazanzibari. Tunawakaribisha sana uwanjani, lakini mashabiki wetu kipekee kabisa ni wapongeze, wamekuwa nasi bega kwa bega kwenye mchezo wa juzi na mchezo huu wa kesho. Tunaona nguvu yao, namna ambavyo wanatusapoti, na tunaamini tunaenda kuwapa furaha katika mechi yetu ya kesho.
Na tutegemee hizi mechi kuwepo sana hapa Zanzibar.
Hii sasa ilikuja kwa dharura. Sio kwamba tumeamua tu tuje Zanzibar, no, ilikuja kwa dharura. Kwa mapokezi yalivyo, ikitokea dharura nyingine inakuwa rahisi kurudi Zanzibar kwa sababu tumepokelewa vizuri na tumeishi vizuri hapa.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana msemaji.
Haya, asante sana.
Huyu ni Hussein Masanza, anajiita semaji handsome. Mimi sijui kama ni handsome hivyo.
Unaonaje? Umenizoea?
Atuambie mtazamaji.
Ukanizoea?
Na nikutakie wakati mwema. Mwisho wa interview hii ndio mwanzo wa interview zingine hapo katika YouTube channel yetu ya PMTV. Jina langu ni Betha Mswaga. Tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili kwa mwenye simu janja ni www.pmbet.co.tz, lakini kwa wewe mwenye simu ndogo hakikisha unabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Nyuma kamera iko Muksini Kimonje.